Zipo Mbeya City ambayo imeanza chini ya kocha Salum Mayanga na kikosi ambacho hakijabadilika, kikosi ambacho kinamshuhudia kutoanza kikosini Nickson Kibabage kama ambavyo yeye anasubiriwa kuanzisha mchezo huu. Karibu sana katika jiji la Mbeya. Green City ipo kwa ajili ya soka. Green City ipo kwa ajili ya ligi kuu ya NBC. Green City ipo tayari kwa ajili ya mechi kati ya Mbeya City na Simba Sports Club. Libasse Gueye, Libasse Gueye anajaribu kuchanja mbuga. Libasse anaupitia tena Neo Maema, ka cross ndani. Elie Mpanzu, Neo Maema akaweka ndani, lakini Elie Mpanzu ni kama hakuwa tayari, ni kama alishtukizwa na mpira ule. Libasse anamwekea tena Show me the way. Shomari Kapombe ajitangulizia mpira. Shomari anaingia kwenye hatari, weka mpira ndani huku. Neo Maema anajipambanisha, lakini wapi, wanaondosha Mbeya City. Ilunga kwa Mwani Tobias. Kagoma anaotoa nje na kurusha kuelekezwa Simba. Alijitangulizia Shomari Kapombe. Yahya Mbegu katika harakati za kumdhibiti Kapombe akajikuta na kwenda chini, lakini Neo Maema hakufanikiwa. Chama anasachi alipoona ni kwa Elie Mpanzu, anajaribu kumpiga mtu tobo, anawekewa block na mwamuzi Ahmad Simba ametafsiri kwamba amezuiwa njia Elie Mpanzu, ni obstruction, na kadi ya njano ipo kwenye mkono wa Ahmad Simba ambaye anamwambia David Mwasa, nimeona ulichokifanya kwa macho yangu ya nyama. Kadi ya kwanza ya njano. Elie Mpanzu alikontrol mpira akaupitisha katikati ya miguu ya David Mwasa ambaye alisalia katika njia ya Elie Mpanzu. Anafunga safari na kuondoka, atafika wapi? Anthony Mligo anadhibitiwa, mpira bado upo katika eneo la kuchezea, anaambiwa umecheza foul. Anton Sixbert Mligo ambaye alikaa katika njia ya Anthony Mligo kuhakikisha kwamba hakuna anapokwenda mlinzi wa kushoto wa zamani wa Namungo. Tanja Mamadou Kasali, ule mpira Almanusra umshinde. Angalia mpira ambao ulipigwa mrefu, alikadiria visivyo Mamadou Kasali. Libasse anawekewa kingamo na inakuwa ni free kick. Anachezewa visivyo kwa mara nyingine Libasse Gueye na mchezaji akiwa ni yule yule. Kadi ya njano anaonyeshwa Yahya Mbegu. Kijiri anapita Kevin Kijiri. Kijiri! Jaribio lake linakwenda nje, ni goal kick. Kevin Kijiri ni mlinzi wa kati, Rushine Deriek akaona ipo sababu, ipo dhamira ya kujaribu. Yusuf Kagoma kwa Libasse Gueye anatanguliza kumwekea Shomari Kapombe, amekataa. Yahya Musa. Chama anamwekea Elie Mpanzu, anafinya Mpanzu, wameshindwa kushikilia bomba kipindi cha kwanza Mbeya City. Elie Mpanzu Kibisawala kama Ley Matampi. Dakika ya 44 inakuwa dakika chungu kwa Mbeya City. Angalia pasi aliyoipenyeza Chama. Elie Mpanzu Kibisawala akatisha akaweka kambani. Mwenye zamu ya kununua umeme amerejea nyumbani akiwa na mshumaa. Mbeya City wanashuhudia chakula kikipita katika njia ya hewa. Elie Mpanzu ndiye mwadhibu wao, yule yule aliyewadhuru Pamba. Hawa ni mashabiki, mapenzi yao ya soka na pengine mapenzi yao kwa Simba yamewafanya wahatarishe chochote kile ambacho kinaweza kuwa hatarini. Mwamuzi anasema imetosha kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Sokoine. Elie Mpanzu Kibisawala Na kuanzisha dakika 45 za kipindi cha pili uwanjani kumbukumbu ya Sokoine jijini la Mbeya. Mchezo ni ligi kuu ya NBC. Mbeya City wako nyuma kwa goli moja. Kevin Kingo anachanganyana na mlinda mlango wake, lakini anakuja kusawazisha makosa. Walikwenda kuwania fito wajenzi wa nyumba moja, Kevin Kingu pamoja na mlinda mlango wake Hashim Musa. Dilunga. Imefika pasi kwa Kevin Kijiri ambaye miguu yake inapata kigugumizi na inatoa mpira nje. Ni goal kick. Mguu wa kulia ulitaka kufanya ambacho utafanya mguu wa kushoto, mpira ukaenda nje na Kevin Kijiri anajuta na kujilaumu. Kagoma kwa Shomari Kapombe, anamwekea tena Libasse Gueye, Ino Jospin Loemba, jaribio lake linakwenda nje, ni goal kick. Aliiona nafasi ya kuweza kumwadhibu mlinda mlango Hashim Musa, Ino Jospin Loemba, lakini mguu wake wa kushoto ukashindwa kuipata target na jaribio lake likaenda nje. Uthubutu ambao haujakutana na accuracy ama usahihi kwa Alassane Kante. Anise Ura anaunyanyua, Ino Jospin Loemba anapita, mpira unakwenda nje. Ino Jospin Loemba yuko chini, anasema hakuna kilichotokea. Angalia pasi ya kunyanyua iliyowekwa na Anise Ura, Ino Jospin Loemba akaingilia mchezo. Pasi ya Alassane Kante, chipping ya Anise Ura pengine ilikuwa sahihi zaidi kwa Eli Mpanzu. Kapombe, Oura anaitenga Loemba, namna gani! Ino Jospin Loemba kwa mara nyingine tena mguu wake kushoto unashindwa kuziona nyavu. Apewe nini kwa pasi hii aliyowekewa na Anise Oura? Na fainali za kombe la dunia kupitia Azam Sports. Hii ni nafasi ambayo amepoteza Ino Jospin Loemba. Alitaka kutumia SMG kuanzi. Abdallah Kulandana ameutenga ule mpira, nafasi ya Mbeya City, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Mfungaji wa goli pekee la mchezo, goli ambalo potentially linaweza kuwa goli la ushindi la Simba katika mechi hii. Anise Oura anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira na hatimaye dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Bao lenye thamani kuliko almasi linafungwa na Eli Mpanzu Kibisawala ambaye anaipa Simba alama tatu katika uwanja mgumu wa Mbeya City. Kwa heri kutokea maeneo ya Mafiat, kwa heri kutokea maeneo ya Kabwe, Mbalizi na viunga mbalimbali vya jiji la Mbeya. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time Sokoine Stadium. Mbeya City 0, Simba Sports Club 1. Mpaka wakati mwingine na kwa heri kwa sasa.